Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ni kama muendelezo, tunaweza kusema hivyo, ni kama muendelezo wa kile ambacho tumetoka kukizungumza muda si mrefu. Bwana, nadhani utakuwa unafahamu kabisa kwamba Crown FM sorry, ambayo ni redio ya ALIKIBA, Crown FM ambayo ni redio ya ALIKIBA imefanya mambo mazito kweli kweli kupitia ukurasa wao wa Instagram baada ya kuposti documentary ambayo inamuhusu Harmonize Konde Boy. Nadhani utakuwa unaelewa kwamba Crown FM bwana, kwa muda mrefu sana sasa hivi ni kama haina muda mrefu, ni kama ina siku kama 4 au 5 hivi, lakini tayari kazi ambayo wamekuwa wakiifanya imeanza kuwapa imani wadau mbalimbali kuona kwamba kweli Crown FM hakuna, kwanza kabisa hakuna ubaguzi, na pia vile vile wanafanya kazi kwa ubora wa hali ya juu. Nadhani nimekueleza kuhusiana na documentary hiyo katika video iliyopita, basi obviously utakuwa unaelewa nini kimetokea. Sasa baada ya ile documentary kutengenezwa bwana, so baada ya hiyo documentary kupostiwa ni kwamba imeibua mjadala mzito, kwa sababu katika comment section ya hii documentary katika hii page ya Crown FM, tumepita pita pale tumekutana na comment ya ALIKIBA akiwa anamuishi happy birthday Harmonize. Yani ALIKIBA mwenyewe amekuja kucomment akaandika pale kwamba happy birthday brother Harmonize TZ, amemtagi kabisa, alafu akamalizia pale mbele, hapa ni nyumbani. Umeona bwana, ALIKIBA amekuja kucomment hivyo. Nadhani unaelewa kwamba hii neno la hapa ni nyumbani unaweza ukawa labda hujui lina maana gani. Bwana, hii ndo slogan. Yani hii ndo official slogan ya media ya Crown. Bwana, ukisikia Crown FM au Crown TV, hapa ni nyumbani. Yani inaonyesha umoja na wote mnakaribishwa, ni hakuna mambo ya ubaguzi, hakuna mambo ya kifamilia kama vile alivyosema ALIKIBA siku ya uzinduzi. Nadhani utakuwa unaelewa. So ukiachana hilo pia ni kwamba moja kwa moja pia ni kwamba ALIKIBA bwana akaamua kuposti tena ile documentary katika Insta story yake, na baada ya kuposti tu ile documentary akaandika pale happy birthday Jeshi. Umeona bwana, na kumtagi kabisa Harmonize mwenyewe. Kwa hiyo mpaka hapa pia inaonyesha jinsi gani documentary hii imemgusa mpaka Kiba mwenyewe ameiona, ameona kabisa kwamba ni kitu kizuri na amemtagi Harmonize moja kwa moja. Sasa baada ya ALIKIBA kufanya hivyo bwana, ni kwamba imekuwa watu wengi sana kikweli wamependezwa na kitu ambacho Kiba amekifanya kupitia media yake ya Crown FM, na pia vile vile baada ya kushare na kumuishi Harmonize birthday kwa njia hiyo, unaelewa eh? Yani kwamba wamemtengenezea documentary siku yake ya kuzaliwa pale Crown FM media ya ALIKIBA, lakini pia vile vile at the same time ALIKIBA ameipost ile documentary katika Insta story yake, kisha akamtag Harmonize na kumuishi vile vile happy birthday Jeshi. So ni kitu kizuri sana. So hapa kuna page zimeripoti kuhusiana na hilo. Kwa mfano hapa kuna page imeandika kwamba Mfalme ALIKIBA amemuishi birthday Harmonize, ambayo hii birthday yenyewe ilikuwa ni siku ya jana tarehe 15 mwezi March, yani mwezi wa tatu tarehe 15. Alafu hapa chini wakaandika vizuri kabisa kwamba kupitia Insta story yake ALIKIBA ameshare posti ya Crown FM ambayo ilikuwa imeandaliwa maalum kwa ajili ya kumuishi Harmonize happy birthday. Chini ya posti hiyo ALIKIBA ameongezea maneno haya, happy birthday Jeshi. Unazungumziaje hii love ambayo inaendelea kwa sasa baina ya wasanii hawa wa Bongo Flava? Nadhani unaelewa kweli sasa hivi bwana, wasanii almost wasanii wote sasa hivi wako na love from one to another. Kwa mfano Harmonize ana receive love kutoka kwa ALIKIBA, ALIKIBA pia ana receive love kutoka kwa Harmonize, lakini pia Harmonize ana receive love kutoka kwa Rayvanny na Diamond Platnumz. Bwana, bado kuna kakitu kanaendelea kati ya ALIKIBA na Diamond tu upande huo, lakini huku kwingine naona kila kitu kiko sawa. So hapa kuna mtu hapa anaitwa Onei 2194 amesema bwana, mbona Konde alishasema kuwa ameletwa na Mungu aje kukomboa Bongo Flava. Mwanzo nilijua Konde kashapiga bongo doni, but now naanza kuelewa. Respect sana kwake Konde. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, nimemfollow King kabisa, hivi ndio vitu ambavyo sisi tunataka. Kuna mtu hapa amekuja ameandika kwamba bwana, kiukweli mabifu yanaisha wakati watu wanataka imani, wanataka amani, sorry. Kwa mtu mwingine amesema bwana, hii ni great love. Kuna Mtu hapa amekuja amesema bwana njoo sawa, yaani hivi ndio sawa sasa. Kwa mtu mwingine amesema kiukweli waendelee kuwa hivi hivi, hii ndio amani tunayoitaka hapa Tanzania. Kwa mtu mwingine amesema bwana kuna kitu Harmonize anatengeneza ambacho is very positive kwa hii game ya mziki wa Bongo Flava. Soon ataeleweka cause anatafuta sana love kwa kila mtu. Okay, kwa mtu mwingine hapa amekuja amecomment amesema kwamba bwana kiukweli hiki ndio kitu ambacho ninachopenda kukiona kwenye mziki huu hapa wa Bongo Flava. Kwa mtu mwingine anasema kiukweli aandike tu kuumia hamo. Okay, sijui anamaanisha nini. Kuna mtu mwingine anasema bwana wow, bwana namna hiyo ndo inapendeza. Kiba anapromote pia redio yake. Umeona bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo, ni kwamba love ambayo inaonekana sasa hivi ni ya kiwango cha hali ya juu, na hawa wajamaa wanaonyesha kabisa kwamba kila mtu anamkubali mwenzie. So comment ziko nyingi na kila mtu amekuwa na uelewa wake na the way ambavyo yeye mwenyewe amekuja kucomment. Kwa mfano kuna mtu hapa anaitwa Shazi Gaina anasema kwamba watajua wenyewe, haituhusu. Kuna mtu hapa anaitwa Wiza Sniper anasema kwamba bwana wamegundua kuwa bifu hazina maana. Kwa mtu hapa anaitwa Montana B Lau anasema kwamba ni muda wa Harmonize kuchukua mashabiki wa Mondi na Kiba. Huyu jamaa ana akili nyingi. Haya bwana, kwa kuna baadhi ya watu wanahisi kwamba Diamond bwana amefanya hivi makusudi. Sorry, Harmonize anafanya hivi makusudi, lengo ni kwamba anataka kuwajumuisha mashabiki wote wa Diamond na Alikiba. Okay, kuna mtu hapa anaitwa Robert 9105 amesema kwamba kiukweli inapendeza mno kuona wasanii wetu wanakuwa wamoja, kwa maana muungano wao utafanya mziki wa Bongo Flava kwenda mbele kwa kupeana sapoti wenyewe kwa wenyewe share, na kushare love kwa ajili kwa all musicians. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kuna comment nyingi sana kiukweli zimejitokeza kutokana na hii issue, na nadhani mpaka hapa sasa kuna wengine wanahisi kama vile Alikiba anafanya haya yote kwa ajili ya kupromote redio yake, lakini sidhani kama ni hivyo kweli, kwa sababu redio tayari mpaka sasa hivi hapa tunavyozungumza imekuwa ni miongoni mwa redio ambazo zinafanya vizuri sana, kwa sababu hata followers wenyewe tu kwenye media, ukiingia katika official page ya Crown FM na Crown TV tayari wameshaanza kuwa na follower wengi tu, kwa sababu ukizingatia kwamba hii redio bwana imefunguliwa siku ngapi? Tokea Jumamosi, naelewa Jumamosi iliyopita, ni kama hata wiki haina, lakini tayari kwenye upande wa Crown FM TV ina jumla ya follower 54,000. Umeona? Yani hiyo Crown TV ina 54,000 followers, lakini ukija kwenye Crown FM Radio ina zaidi ya follower laki. Umeona balaa hilo? Yani hata wiki haina, lakini tayari ina followers wa kutosha. Kwa hiyo hakuna haja ya kufanya sana promotion, kwa sababu Alikiba hivi sio vitu vyake sana kupromote, lakini hii ni love tu ambayo ameamua kushow kwa msanii mwenzie Harmonize. Umeona bwana? Kwa hiyo katika birthday zote za Harmonize bwana, naweza kusema kwamba hii ni moja kati ya birthday ambayo Harmonize ame receive love to the maximum. Yani katika birthday zote zilizopita za Harmonize naweza kusema hivyo kwamba it's official kwamba hii ndio birthday ambayo Harmonize ame receive love kupitiliza, kwa sababu kuna ujumbe tofauti tofauti kutoka katika, kwa sababu siku ya jana kulikuwa kuna posti, ukiachana na posti za watu ambao ni obviously lazima wamuishi, kulikuwa kuna posti mpaka za kutoka katika page ambazo ni za Wasafi. Kuna page ambazo zina support sana Wasafi, tumeona pia zikiwa zina posti kumuishi happy birthday Harmonize. Umeona? Lakini ukiachana na hilo, kumekuwa kuna posti kama hizi za msanii mwingine mkubwa tu hapa Tanzania kama Alikiba ambaye huwaga anaga time na mtu, lakini ameposti pia vile vile kumuishi Harmonize happy birthday. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba ile tabia ya Harmonize ambayo ameionyesha ya kutafuta amani inaanza kumlipa vile vile, kutokana na kwamba wote hawa wamekuwa wakishow love kwa Harmonize. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Na hayo ndo maoni ya wadau mbalimbali. Tuliona pia vile vile, nilitaka kusahau, tuliona pia posti ya Rayvanny pia. Naye pia ameposti kumuishi birthday Harmonize, lakini pia vile vile at the same time amefurahishwa na kitendo ambacho kimetokea kati yake Harmonize na Diamond. Umeona bwana? Kwa hiyo Rayvanny pia ame appreciate the way ambavyo love ambayo Harmonize anajitahidi kuispread baina ya wasanii hapa Tanzania.
Umeona bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Na wewe pia bwana, ukiwa kama mdau, hebu tuambie una kipi cha kusema. Unaonaje mwenendo wa harakati ambazo Harmonize amezianzisha za kutafuta amani na kila msanii hapa Bongo zinavyokwenda? Weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.